Alexander TV for professional update. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na Follow Bugatti Kapul Matete, CEO wa Bana Ponga Family. Kama kawa leo mastori yatakuwa ni mengi sana. Mambo vipi?
Safi bro.
Uko fresh?
Namshukuru Mungu tu.
Mishe imekaa?
Ah, mdogo mdogo tu.
Oh yeah.
Yeah.
Kwanza nitaanza kuzungumzia ishu ya Fire Nayo. Mpaka sasa hivi ishu zimekaje?
Faneo yupo tu, ila naona siku hizi haonekani onekani.
Yeah. Yeah.
Sijui yuko wapi zaidi, ila Faneo yupo tu pale. Hivi haikosikosi siku tatu au nne sijamuona.
Yeah.
Yeah.
Nimeona kazi yake ile pale ameisapoti sana, lakini imepostiwa kwenye channel yake Fire Nayo.
Yeah, unajua ule bosi wa Faneo ule. Yaani tuseme ni mzamini ambaye ametoka kwetu. Sisi ndio tumemkabidhi ule bosi. Yaani bosi wa Bana Ponga tuseme kifupi.
Oh yeah.
Kwa baada ya kupost ile kazi tukaona hii kazi ni nzuri, hata tuipigie remix sisi naye. Kulikuwa kuna uwezekano kukataa kwa sababu ni mtu yupo karibu na sisi. Tuseme yuko mtu ambaye uko Bana Ponga kiufupi.
Oh yeah. Okay.
Yeah, tukaona acha tufanye nayo kazi na mpaka hivi. Na tukaona tu support maana kazi yake ni ya kwetu pia.
Okay.
Yeah.
Lakini imewekwa kwenye channel yake.
Ya ile kazi yake imekuwa kwenye channel yake na ile ya kwetu sisi naye imekuwa kwenye channel yetu.
Yeah. Oh yeah.
Yaani OG na remix kila kitu kwa remix ndio imeenda kwetu, ile OG kaenda kwake.
Remix ndio imeenda kwenu.
Yeah.
Lakini tutarajie kazi zingine kwenda kwenye channel yake.
Ya kwetu sisi au ya kwake?
Ya kwake.
Ya kwake ingine tena kwenye channel yake.
Oh.
Na kuna zingine zitakuwa kuja kwenye channel yetu. Si unajua yani Bana Ponga ni kama lebo bro, afu inagawa makundi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie kama vile Follow kutokea na channel yake pia.
Soon mimi nitakuwa na channel yangu maana huyu mama design hapa yupo studio anakuja kufanya kazi yake. Ila amemshirikisha yani Young Fizz pamoja na Shadow Boy.
Young Fizz.
Ina hivyo naye atazidi kufanya kazi yake kwenye channel yake. Young Fizz pia naye ana channel yake. Ila mimi nilikuwa na channel yangu ambayo yani ipo ipo tu.
Ilikuwa hajakaa poa.
Na ilikuwa haijakaa poa. Yeah, lakini soon tu nikitaka naweza nikaachia hivyo. Bado nawacheki watoto wanachokifanya. Yeah.
Okay, tumeona kwenye kazi ambayo ilikuwa ni ya kumsindikiza baba yake Moda pale hujatokea. Issue ilikuwaje?
Yeah, mimi nilikuwa naumwa. Ila baada ya kuumwa Sebastian aliniambiaga nije niingize audio. Sikuendaga kuingiza kufuatana na jinsi ile aliniambiaga eti kama kwenye nani kuna kazi moja mbili tatu, kuna watu moja mbili tatu, akasema kwa wingi wa watu ambao uko huko acha tu wafanye hao itatosha, hata mimi nitaingia kwenye kazi nyingine hamna shida.
Kulikuwa watu.
Kulikuwa watu wengi kama kisha niambiaga, yani akasema poa, hamna shida, basi tutapambana siku nyingine poa. Akanambia mzee wangu anaenda siku fulani. Kwa hiyo siku nitakuja kumsindikiza, nimpa hadi kabisa nitafika. Lakini kwa jinsi mwili ulikataa kwenda na nikashindwa kwenda mpaka hapo.
Okay.
Yeah.
Ulimkwepa sana mshikaji?
Mshikaji gani bro?
Inasemekana pale Beberu alikuwepo, alafu wewe ukaingia mitini hivi. Vipi mambo vipi? Yaani tuko huku, Beberu atashika kitikio, shika ile verse ile chorus. Ko wewe kama no siji naumwa nini na nini au vipi?
Bro, unajua mimi ni mtu ambaye sana waga sio mwoga kwa wasanii wenzangu. Kwa hata yeye ashiki kitikio, lakini nikishika tu verse yangu ikapendwa. Yaani nitakuwa namshinda aliimba kitikio. Bro, nadhani kuna ngoma ya Bedi iliimbiwa. Tulimba wasanii wengi na yeye ameshika kitikio, lakini imba verse kama ilikuwa na sekundi kama 13, ya kwangu imeua zaidi.
Abedi Olombalomba.
Yeah, yani mimi yangu nimefanya fair. Kwa hiyo anaweza kashika kitikio na mimi kashika verse. Ikakaa tu, maana kufuatana na uandaji wangu nitakavyoandaa hiyo verse.
Ulipata homa. Ulipata homa baada ya kusikia pale Beberu atakuwepo. Nasikia sikia kama homa hivi sauti haikai au sio?
Hakuna kitu hapo bro.
Ulikwepa sana.
Hakuna mtu akunitetemesha bro. Yeah, hakuna kabisa.
Lakini nasemekana baada ya Beberu kuna mamushkali ambayo alitokea pale, Beberu akawa ameacha kuingiza zile voko. Walikustua tena. Tena wakaona labda wamedanganya ili niende niumbuke, ukakwepa.
Kwani aliogopa nini kuimba kwanza yeye?
Nani?
Yeye Beberu huyu.
Hakuogopa kuimba.
Alifanya nini?
Kuna mambo alitokea kule ambayo ni ya inbox, lakini wewe
Au yeye alikuwa target mimi nifike ndo aimbe.
nani?
Yeye.
Sio kwamba alikuwa amekutarget wewe.
Unajua mimi hata mimi ningefika tu pale full kama full, ningefika tu papo. Aba ningesema nataka kitikio kama siku nipeni bridge niimbe. Maana mimi wana kwenye umati wa watu kuna watu wanasema hao nitafanya njia kwa dhurumu. Na wengine hapa nitafanya kwa sababu nifanye kawaida. Kwa mimi bro, yani kuwe all stars na yote ile sasa nikamwogopa Beberu hamna yani kabisa. Maana mimi bro, mimi najiamini sana. Ya anaweza kafanya kitikio yeye, ila mimi nikafanya verse yangu. Ndio na akashindwa kusikika.
Oh, yeah.
Ya kila mtu na akili zake bro.
Okay.
Oh.
Inasemekana sasa hivi hakuna shida ambayo inaendelea katika ulimwengu wa sanaa kati yako na yeye. So pale mlivyoshirikishwa kwenye ile kazi, wewe ulivyosikia yupo tu ukawa umekwepa.
Ukaingia inbox mara sababu nyingi nyingi hivi, haukutuma kijana yeyote wa True Music pale.
Kwani alikwambia hivyo nani kwanza? Alikwambia hivyo nani? Kasema?
Inasemekana kitaani humu, pale hamna, amekwepa yule.
Bro, mimi niliwaambiaga akina Ngfizi hivi. Dogo mimi ninavyojisikia sasa ni kama nitaenda ile bro, imagine mimi nipo ni muda sawa sababu ni sawa nishindwe kuimba kazi ya babake.
Na ndio kitu najiuliza hicho.
Lazima nijisikia vibaya. Nikamwambia hivi, endeni mkaenda kwa kina Muda mkaingiza ile verse, mimi sinichukulie vibaya. Mimi nikaingiza hata kila mtu verse verse, mimi sitoimba maana najisikia vibaya. Akasema poa bro, tutaenda. Kufika kesho nikapigia simu, mmeenda, tutapanga twende asubuhi. Asubuhi ikapita siku.
Oh yeah.
Akasema vipi hamkwenda? Tusamea, tukwenda, tulikuwa kwenye mishe zetu. Akasema labda nao wamepitiwa ni binadamu. Ile nikamwambia dogo tutalaumika. Na baada hapo muda nipiga simu akanilaumu, Sebastian akanilaumu akasema bro tuelewe hivyo hivyo. Ila utatusamea, kazi nyingi tutafanya tu. Na mpaka hapo bro, ile sote mimi shida follow nimeogopa hapana. So hivyo.
Naogopa brother.
So hivyo.
Unamuitaga brother?
Nyago.
So brother.
Nyago.
Ni brother katika sanaa.
Sawa so katika sanaa ni brother wa miaka, ananishinda miaka ya ni brother yangu.
Hata miaka. Miaka. Ya ni brother. Mkwepa pale.
Ya, Alexander kunifinyaje bro?
Sija kakufinya hivi, ha? Sija
Hakuna kunifinya blaza, hakuna kunifinya.
Sasa ulihofia nini? Homa tu.
Hivi kwa yale ambayo niko nayo hapa bro, kwa nini sikuimba hapa? Nashindwa kuimba kwa sababu najisikia vibaya mpaka sasa hivi. Hata sauti yangu nadhani watu watasikia. Mimi naumwa mpaka sasa hivi. Kwa kuimba mimi kunanishinda sana.
Okay.
Yeah.
Ala, kwa sababu watu walikuwa wanatamani labda ile kazi. Unajua Emoda ni mtu ambaye yuko vizuri sometimes na watu wengi. Yuko vizuri na Bebero, yuko vizuri na wewe Follow. Kwa mashabiki wengi walitaraji kama da hii kazi lazima itaunganisha tu na tutasikia unyama. Lakini Follow akashika njia panda hivi, au sio?
Imagine bro, hata All Stars hapa ya kwa kina Plight hapo sikuendaga tena.
Yeah.
Kuumwa, ila nilienda tu kuzika. Kuumwa bro kumenishinda. Hata hivyo je, ningeshindwa kuimba hapo napo.
Kisa Bebero, tena Bebero huyo.
Ah bro, unaboa.
Yuko mle ndani.
Bro, hapo hakuna msanii wa kunibaisha bro. Tulikuwa kwenye kilio cha bakora bro. Mimi nilifika nikapigana masimu, watu wengine wakuja kuingiza. Lakini alivyokutaga mimi niko pale nimeshika kitikio, alishindaga cha kusema, alijisemesha semesha pale, siku akatoka zake akakimbia kaenda. Kwa mimi sasa siwezi chukua ile hali. Mimi nifike studio tu, nikute wenzangu wanaimba kwenye muziki wa msiba. Follow chonga beat, follow imba bridge, follow imba verse, nitaimba. Kwa sababu ule ni akilio, sio kujipandisha brandi.
Oh yeah. Oh yeah.
Kuna ngoma za kuvimba na zingine sio za kuvimba. Yeah, mimi sipo hivyo bro.
Lakini hapa ya kina Polite ulipigiwa simu?
Nilitumiwa SMS mida saa 12. Yaani kumbe walikuwa asubuhi studio saa 12, yani Agobo ndo akanitumia SMS.
Yeah.
Tupo studio. Nikampigia simu Agobo, mpo studio, tumeshatoka, tukutumia kuanzia asubuhi. SMS mbona kuingia sasa hivi, tushamaliza. Asubuhi nikamkia maeneo hapo studio.
Yeah.
Nikakuta tu wameshatoka. Sasa kuna uwezekano kuingiza visa hapana, imeshabana. Akasema poa, mna shida, tutaenda kuzika. Tukaenda, nikaenda nyumbani tukaoga, tukajiandaa, tukakuja msibani. Yeah.
Okay, inasemekana sasa hivi kwamba kuna utofauti kati yako na Young Fisi pamoja na Dalton Gwiji. Utakuta asilimia kubwa hata katika matembezi hutembei nao tena. Unakuwa na Ibra, mwanao Ibra na washikaji wengine. So kitu kama hicho unaweza kakiweka vipi?
Unajua bro, mimi natembea na Ibra sana na wasikaji wengine kwa sababu ndo watu sasa hivi ambao nao deal fulani fulani. Wale ni wadogo zangu, wasanii wangu mimi. Nimeshafanya jinsi inavyowezekana, wadogo wana jina. Sasa nataka nao watafute wengine wa kuwabebesha jina zaidi. Na Ibra nataka nimchomoe kama kawaida, nataka nasikike kama kawaida.
Yeah.
Kwa hiyo wasinisi vibaya kwa upande mwingine, maana wote ni wasanii wangu tu.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Lakini wale pale kidogo wanasemaga ukipata mpya ile ya zamani kama unaitambikia hivi.
Hapana, kwanza mimi nikipataga kitu ni wa kwanza wadogo mimi na watoaga. Njoni kwanza hivi mkajiandaa hivi. Kwa lazima kwanza wale wapate, afu Ibra atapata nyuma, maana Ibra tu ni wa siku hizi, siwezi nikadharau wale kisa Ibra, hapana. Yeah.
Lakini kuna utofauti ambao unaendelea kati yako na wale vijana?
Hapana, kuna tofauti wote.
Hakuna.
Hakuna.
Lakini hamtembei pamoja sana sana sasa hivi.
Kutembea bro, kutembea pamoja sio eti watu wanaoshirikiana, hapana.
Yeah.
Yeah, yaani mimi nakuwa sana nashindwa sana kuwa mzoefu wa kutembea na kundi yangu. Zamani kwa natembea kwa sababu tulikuwa tuna baiskeli, tunatembea tu pamoja kwa baiskeli. Lakini sasa hivi mwendo sio wa baiskeli, ni boda sana. Ni mzoefu sana kutembea zangu kwenye boda.
Kwa pesa hazipo za kulipia.
Za kuwalipia wenyewe wana pesa, wanakosaje pesa bro? Hawakosi pesa, hata mimi sikosi pesa za kuwalipia. Tuseme tu hata Zambia dogo twende hivi, hata wasa tuna issue. Sasa mimi kwenda kutongoza na wale madogo ni vigumu, wale madogo zangu. Twende tunatembelea kwa demu haitowezekana. Twende tunatembelea sehemu na wale madogo hapana. Labda kwao kuna issue, naweza nikaenda nao. Na sehemu fulani kuna issue, yaani nikamwambia dogo mnisindikize hivi lazima.
Lakini akina Ibra wanaweza kukusindikiza labda kwenda kupanga zile verse kwa mabimdada nini?
Yaani mimi Ibra si aje nisindikizaga kwa mademu, maana sindagi na Ibra kwa mademu, na maana sinaga mademu tena. Nasema Ibra mbaga nisindikize sehemu tunaenda.
Ah, yeah.
Twende sehemu fulani tunaenda, maana Ibra sio mkatazi sana, hapana. Yeah.
Okay, anajitafuta.
Ibra anajitafuta bro.
Okay, poa poa. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera, tunapiga story na Follow Bugatti. Ebane Follow, kuna issue moja ambayo of course nilitaka labda tuiweke poa. Ya kama Ami Queen ni kama vile amepotea potea hivi haonekani, shida nini?
Yupo, Mkuni yupo.
Yupo?
Ya, yupo sana tu.
Haonekani?
Yupo, ushaenda kumtafuta home.
Yeah.
Ulimtafuta lini?
Yeah.
Ulimtafuta lini?
Juzi.
Juzi.
Yeah.
Au kumkuta home?
Sijamkuta.
Basi ufike leo utamkuta. Yeah.
Okay. Lakini inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo havijakaa poa, ni kama vile amesafiri nini. Kuna issue gani?
Alexander.
Yeah.
Yupo bro, Mkuni yupo, ila unajua Uislamu mimi mwenyewe sijafunga harusi pale na mke wangu.
Oh yeah.
Kwao ameenda kwao, amekwenda kufunga kule nani Ramadhani tuseme.
Umeona sasa?
Yeah.
Mimi nakwambia yupo.
Ametoka nyumbani leo, yani kesho nafanya safari ya kwenda Burundi. Yeah.
Aingia Burundi.
Anaingia Burundi kwao Bujumbura huko.
Utamisi sana.
Lazima nimisi mke wangu bro. Yeah, lazima nimisi kwa sababu ni mke wangu. Yeah.
Lakini waambie pia sio kwamba amechomoka ndo wajisikie kama da uhuru upo kwa Follow sasa hivi, acha kwa tujichomeke hivi.
Bwana, mimi ndo Follow Bugatti Kapulu Matete. Papa na Queen. Bubu ndo mimi.
Baba T.
Baba T Moko. Yaani mke wangu bwana ameingia Bujumbura huko kwenda kunani kufunga mambo ya Ramadhani, si unajua Uislamu tena. Ila suni atarudi tu. Msijihisi mambo mengine ya kwenu huko, hapana, msisi hivyo kabisa. Yeah.
Ami Queen karudi kwao. Pale ameona hamna kitu pale, eh?
Hakuna cha hamna kitu bro. Hamna kitu.
Yeah.
Mawazo ya watu sasa.
Ami Queen amerudi kwao.
Hajarudi, amekwenda tu kutembea, anafanya shughuli za dini. Atarudi tena.
Atarudi.
Ningekuwa hata na mimi tena nipo Muislamu hivyo hivyo, mambo yangekaa zaidi.
Mwende uchape pilau kule.
Sasa hamna.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, poa. Labda kuna chochote ambacho unaweza kutaka kushare na mashabiki?
Mimi nitawaambia tu wazidi kusubscribe, like, comment na kushare Alexander TV pamoja na Bana Ponga kwa jumla kule.
Oh yeah.
Yeah.
Ebane, kama kawa tulipiga story na Follow Bugatti. Sina la ziada katika kupiga story naye. Tuko na Pichen behind the camera. Mimi naitwa PI. Bye bye. Alexander TV for professional update.